Mpira uko kwako.
Yaani wewe acha tu.
Acha nini tena?
Yaani mpira uliokupo huku kwangu mie ni hatari. Kuna kitu iko naika sawa. Haya. E bwana, tumeona umbea jana ulikuwa mwingi.
Jana ni mwingi sana, ni ukose wetu Juma leo.
Sijui hata nianze na upi. Sijui hata nianze na upi.
Anza wowote.
Tuanze kwanza na swaiba wangu, BFF wangu kapigwa kitu kizito. Pole sana Esma Platnumz kwa yaliyokukuta.
Da.
Ehe, ni uongo na uzushi. Mimi Dida ulinisikilizisha ile voice jana. Ilikuwa mida saa ngapi? Saa 8 tunakaribia kumaliza kipindi.
Saa 8 hivi kuna mtu katutumia voice.
Katutumia voice. Sasa yule mimi nilivyosikiliza kuna sehemu moja ameteleza yule mwongeaji.
Tukasema hapana.
Kuna sehemu moja akateleza, Esma ongea vile.
Yaani kaongea kama mzalamu fulani hivi.
Yaani kama mzalamu fulani, Esma ongea haraka haraka.
Ngoja niwasaisha, haikuwa saa 8.
Ilikuwa saa ngapi?
Dida akasema kuna mtu kanitumia kitu hapa, lakini mimi
Tena ilikuwa hiyo niliyotumiwa mimi ilikuwa haina picha ya Esma.
haina nani. Akasema mimi
Ila sasa hivi nao tabaa ni ina
Ina picha ya Esma.
Dida akasema kwamba mimi waga follow page za umbea.
picha ya Esma.
Kwa hiyo huyu naye yuko private. Sasa tunaipataje? Hebu nimtafute mtu ambaye amefollow nione ni kitu gani ambacho mfano nini ametumiwa.
Ametumiwa.
Ilivyofika za ndani pale ndo mkapata ile sauti.
Ndio tukapata sauti tukatumiwa, yaani mtu akatuma ba ba ba.
Tukapata ile sauti. Sasa hivi si wanakuwa watu, unajua toka serikali imefungia ile app, imefungiwa. Kwa hiyo watu wengi hawajui hata jinsi ya kutumia. So anatumia nguvu nyingi kuchafua watu ili watu waende kuview ili apate zile bukubuku zao. Si unajua ubaya una miguu, unatembea. Na anajua kama sauti sio ya Esma. Sio kama ajui, anajua.
Ya, ingekuwa haina maneno mabaya, ingekuwa haina maneno ambayo yenye ukakasi, tungeiplay sauti yake na ya Esma.
Tunge play. Zote na Esma sijui zikatoka tu hapa.
Esma katoka hapa. Tungeplay kwa sababu ile sauti ya pili ambayo inasemekana kama ni sauti ya Esma, alafu mtu anayetajwa mle ni nani? Ni Dida, anaongea na mtu anaitwa Dida.
Na sasa Esma na Dida wapi na wapi? Dida gani?
Sasa Dida, sasa Dida ni mimi, lakini sauti ile ya Dida nayo hapana, sio yangu kabisa, ina ukakasi.
Dida ni wewe tu. Ina ukakasi. Yaani nikwambie tu.
Dida yupi yule?
Maana sauti Dida ina bezi.
Dida wa kiume.
Ni Dida wa kiume wa kike?
Dida wa kiume.
Dida wa kiume ndio hatujamfahamu.
Okay, Dida yupi sasa? Hatujamfahamu. Umenielewa? Kwa hiyo
Na nikwambie Dida, yani iko hivi, umemuona yule Esma na maneno yake na ujanja wake. Mimi hata leo niletee kitu chochote nishike hapa, unishikie panga hapa mkononi, mimi namlia Yamini. Sio ya kwake. Kwa sababu namjua. Yaani namjua kama tumekuwa wote pamoja. Ninamfahamu na asingeweza kuongea na mtu yoyote kama angekuwa na uhitaji wa kuongea na kupiga zile story pasipokuwa mimi. Yaani mimi ndio ningekuwa mtu, jambo lolote linalomfika la kwanza, liwe la heri, liwe la shari, lazima aniinulie simu aniambie. Na mimi niko hivyo, tushazoeshana hivyo. Yuko lazima simwambie hata mamake. Mimi ndo aliambiwa kwanza.
Alafu juzi tulikuwa naye, mbona Esma anaongea taratibu sana?
Hawezi kuongea haraka haraka.
Yaani ngoja nikwambie, huyu mtu alikuwa anahojiwa huku anaongea taratibu.
Yaani hawezi.
Alikuwa ameanza taratibu, baadaye kachanganya baadaye.
Taratibu. Bwana we. Mimi
Akachanganya
Wewe uliposema bwana umeshika simu nikajua unataka kuplay.
we Juma. Si play. Yaani ipo hivi.
Juma.
Nimeshika simu ni azumuni, baada ya ile kuna mtu alinitumia message, rafiki yangu wa karibu sana. Akanitumia message, akaniambia ha, tena alicheka vibaya mno. Akaniambia Juma, huyu dada kweli kakosa habari. Siku hizi hana habari kwa sababu ule uaminifu wa Tanzania watu washamtoa akili. Yaani kaenda kuplay, kumbe ile voice ni ya mtu ambaye dada mmoja anaishi Tabata.
Ni anaishi Tabata.
Yeye ni shoga yake na ilimleteaga matatizo mpaka akaachana na mume wake. Ngoja nikuonyeshe picha yake. Wala usipate shida.
Si ndio ulionionyesha yule mwenye ushungi?
Nimekuonyesha mwenye ushungi. Anakaa Tabata, mfanya biashara, anasafiri safiri kwenda Dubai, wapi wapi wapi, dada kabisa, dada kabisa anavaa mashungi na kila kitu.
Okay.
Ndio kaambia Vijuma, hii sio mimi, dada namjua huyu dada, sauti yake sawa sana yule mtu ambaye ana sauti kama Wema Sepetu.
Kwa kweli nimeisikia.
Umeelewa vizuri?
Hapo nakuelewa vizuri Juma.
Hiyo mwenye sauti kama Wema Sepetu, kwa hiyo mchukue umzibe kichwa, na sio kwamba aliotoa hii habari hajui kama ile sauti sio ya, ila akatumia picha ya Esma ili apate vibukubuku vya Watanzania. Si wanaupenda huo ujinga?
Maki mtu amenishtua nikamwambia Esma.
Hawezi kuongea hivyo.
Hawezi. Nakataa mimi. Yaani nakataa leo mpaka mwikiama.
Maki hiyo audio ina ukakasi jamani.
Na kwenye media kama mtu ambaye unajulikana kwenye jamii, huwezi kujiachia hivyo hata kidogo kwenye simu.
Yani nikwambie kwanza
Hauwezi kuongea vile.
Haiwezi.
moja, amesema ile, amesema nani boyfriend anaitwa nani?
Idi.
Hajawahi kuaga na boyfriend anaitwa Idi.
Aitwa Idi.
Esma. Ye. Yani hajawahi CX mpaka WX. Hajawahi kuaga na mtu aitwa
Hapa anasema anamwambia sijui Idi, kitu kama Idi.
Idi.
Idi. Si mimi sijasikiza hata kusikiza, nilivyosikiliza tu juu juu nikasema
Mtoto Idi kazua bala.
Babu Idi huyo. Yaani
Yani na wewe ndo kajifanya wewe ndo wewe.
Sio wewe utataka kujifanyia kumwamba, ukataka kujifanyia wewe kidume. Sio wewe.
Paka jina langu
Na tumeongea na
Idi anaitwa.
yani mimi tunachonani sio kweli, lakini jina langu limefurahi limetumika kwenye maigizo.
Esma. Unavyopenda sasa vitu vya kijinga.
Tuendelee.
Tumeongea na Esma. Tuenda kumsikiliza Esma na DJ hayupo.
Wasafi, Wasafi FM.